Imaktoi ano? Imaktoi ano mano Arap Ruto?
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Kulikuwa na hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kisasa huko Kabarak itakayogharimu shilingi bilioni 45. Hospitali hii itakuwa ya muundo wa kisasa na itakuwa ya kwanza kujengwa na chuo kikuu cha kibinafsi nchini, ikiwa na uwezo wa kuwahudumia wagonjwa wa kulazwa wapatao 500. Hospitali hiyo itajengwa katika mji wa Kabarak, kaunti ya Nakuru.
Waziri Mailu amedokeza kuwa wakulaumiwa ni magavana kwani mkataba ulikuwa baina yao na wauguzi hao. Hata hivyo, masharti yaliyotolewa na tume ya mishahara nchini SRC ndiyo ilifanya majadiliano yatibuke na ndiposa wauguzi hao wakagoma.
SRC never gave the necessary, it gave guidance, but the negotiation did not conform to the recommendation of SRC. And therefore, in absence of that no objection, it is necessary for the county governments to continue negotiating with the union.
Mailu alikuwa mgeni wa heshima kwenye hafla ya kuzindua ujenzi wa hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kabarak. Hospitali hiyo itagharimu bilioni 45 na itakamilika mwaka wa 2020. Hospitali hiyo aidha itakuwa na taasisi ya kufanya utafiti wa magonjwa huku ikiwa na vifaa vya kisasa. Kwenye hotuba iliyosomwa na seneta wa Baringo Gideon Moi, rais mstaafu Daniel Moi alidokeza kuwa huu utakuwa mwamko mpya katika sekta ya afya nchini.
This project will have a major socio-economic impact on our people and the country. The construction work will employ many Kenyans, and the hospitals, once completed, will provide employment and training opportunities to many Kenyans.
This is our heritage as a mission hospital. This must be our highest goal as we enter the Kenya marketplace of healthcare delivery, to be known as the place where physical and spiritual healing occurs, in the same way that Jesus Christ